Tuko katika maduka ya Vunja Bei, kit supplier wa Simba Sports tatu. Imezinduliwa jezi ya nyumbani ile nyekundu, na imezinduliwa jezi ya ugenini ile nyeupe, lakini pia imezinduliwa jezi ya tatu kwa maana jezi nyekundu kwa mbali. Na huyu hapa namuona ni shabiki wa Simba kutoka kamati ya Roho Mbaya, ashapigilia uzi wake mpya kabisa. Eh bwana brother, mambo vipi?
Safi mwanangu Lamso, vipi?
Safi. Bwana, uzi mpya wa Simba Sports ndio umetoka. Hem, niambie kwanza quality yake unaonaje?
Kaka, jezi la kimataifa. Kaka, ni jezi la kimataifa. Fredi katisha. Fredi ametisha, ametuchelewesha ila katisha.
Wewe unachukua ngapi?
Hizi jezi. Kaka, jezi basi zilivyo kali.
70 hela. Babu sivui, yani sivui mpaka aniruhusu nitoe hii 70.
Bwana uzi mweupe huu.
Sio amesema sijui mlangoni pale mpaka upite jezi moja. Mimi.
Bana, hii ni jezi ya tatu ya Simba Sports. Wazungu wanaita third kit. Ndio hii hapa, hii jezi ya tatu ama jezi mbadala ndio hii hapa ya Simba Sports. Lakini nyuma yake kuna jezi ya nyumbani ya Simba Sports. Hii hapa ni jezi ya nyumbani ya Simba Sports ambayo wataitumia katika mashindano mbalimbali msimu wa mwaka 2022 2023. Ila jezi ya ugenini ni hapo unayoiona nyeupe na ina wekundu kidogo. Hiyo ndio jezi ya Simba Sports watakayotumia katika msimu hapa. Ndio kama bado naendelea kuongea na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza mahali hapa kununua jezi zao mpya. Dimandi ya jezi imekuwa kubwa kiasi kwamba wauzaji waliopo hapa wanasema kila shabiki atoke na jezi moja tu. Hata kama una hela kuchukua jezi 10, jezi 50, jezi ngapi, lakini wanasema kila shabiki atoke na jezi moja, kila mmoja apate. Mbele yangu niko na mwandishi mkongwe Asha Kigundula, naye amekuja kushuhudia uzinduzi wa jezi mpya ya Simba. Asha, habari yako?
Salama tu za kwako.
Simba amezindua jezi mpya, wamechelewa. Unadhani hii itaweza ikaharibu mashabiki kununua jezi kwa wingi ambao wamezoeleka?
Kwa namna moja ama nyingine, kwa kiasi fulani imeharibu, kwa sababu hili zoezi ni la masaa machache kabla ya Simba Day, lakini kibiashara litampa mfanyabiashara nafasi, lakini kwa mashabiki wengi hawataweza, kwa sababu nadhani umeona nje vurugu kubwa, unaambiwa jezi zipo pisi 2000, watu waliokuwepo nje zaidi ya watu 5,000, haitaweza.
Lakini wamesema watauza usiku kucha.
Kama zipo zaidi ya 2000 watafanikiwa, lakini kuna watu watachoka
Ukiangalia ule umati uliokuwa nje, unahisi watu wangapi ambao wako nje?
zaidi ya 5,000.
Asante sana. Brother, mambo vipi?
Fresh ni aje bwana?
Safi. Umechukua jezi ngapi?
Nimechukua jezi tatu lakini pale tumeambiwa natoka na jezi moja, lakini mimi napigana leo mpaka nitoke nazo hizi.
Kutoka nazo zote tatu.
Moja ya kwangu, moja ya mke wangu, moja ya mdogo wangu.
Sasa utafanyaje?
Sasa sijajua system ya mwaka huu, mimi kikweli ni sijaizoea na wala sijajua kwa sababu gani wamefanya hivi. Kama walikuwa wanajua pisi hizi ni chache, ni bora wangeenda kupeleka kwenye matawi, watu wajue wanapata jezi moja. Lakini sasa system ya kuingia humu kila mtu unafanyaje? Umeona? Watu wanafanya kwa mfano pale ukiangalia mlangoni pale security amezidiwa nguvu.
Lakini wamesema duka leo litafanya kazi masaa 24.
Nitafanya kazi masaa 24 lakini mzigo kama unavyoona mzigo hamna. Watu hapo, watu ambao wapo chini pale ni wengi. Huu mzigo hauwezi kutosha watu wote wanaopo nje pale, wewe mwenyewe shahidi. Huu mzigo huu saa 10 wote umeisha. Saa 10 hata ifiki mzigo utakuwa umeshaisha. Lakini all in all jezi ni nzuri, nimekubali.
Mashabiki wa Simba wakiendelea ku
Niko na shabiki wa Simba Sports ameshatiga jezi yake mpya ya msimu mwaka 2022 2023. Hii ni jezi ambayo ni jezi mbadala wanaita kwa wazungu wanaita third kit au jezi ya tatu ambayo itakuwa inatumiwa na Simba Sports. Mkononi na kuona una jezi ya ugenini, hapo una jezi ya hapo una jezi ya nyumbani. Na jezi imeamua kila shabiki atoka na pisi moja. Ikoje?
Yaani tunahuzunika sana, manake jezi zilizotoka ni bora mpaka tunanunua kama tunanunua vitu vya magendo. Ndani tumeingia kununua jezi, tatizo lilokuwepo kutoka nazo ni kama mali za magendo. Mpaka sasa hivi bado tuko ndani, hatujui tutatoka vipi. Tunataka jezi hapa 10 10, lakini tatizo unaambiwa utoke na jezi moja tu. Ndo shida iliyopo hiyo.
Unadhani kwa nini wamekuwa wakifanya hivi?
Tatizo jezi zimechelewa kutoka na uzi uliotoka ni wa adabu. Ndio maana kila mtu anataka achukue zaidi ya tano, lakini shida ni kutoka utoke na jezi moja.
Sasa wewe mbona umechukua mbili na msema?
Na vizia kwa vyo rangi, na sasa najiuliza atatoka vipi maskari bila kunikamata? Pesa ninayo kulipia. Tatizo ni kutoka na jezi moja tu, kila mtu atoke nayo.
Shukrani sana. Huyu ni Alwatan Abdulaziz kutoka Mpenja TV. Alwatan, mambo vipi?
Naam, safi safi safi.
Bwana, huko unajua kikazi hapa katika tukio la uzinduzi wa jezi mpya ya Simba.
Mbona toleo jipya linapotoka basi ujue ubunifu umefanyika kweli kweli. Nilichokigundua kwamba watu wamekaa wamefikiria namna gani watu wanahitaji. Ukiangalia hii kola ya jezi utagundua kabisa tofauti na za msimu uliopita. Utagundua creativity ambayo ipo, lakini hata decoration za hizi jezi ni ubunifu ambao Vunja Bei ameufanya, na kila ambaye tunamuona humu ndani ananunua anavaa hapo hapo, inamaanisha kwamba ameridhika na kile ambacho anacho. Na wengine wanataka kununua jezi zaidi ya tatu, wanaambiwa wachukue jezi moja. Ubunifu umefanyika na watu wameupokea vizuri. Hivyo mwanangu.
Hapo hapo. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Hii ni bora kuliko
Pale pale, nenda pale pale. Pale pale. Lama, lama. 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 Lama.
Ila kwangu mimi ni moja, kwa sababu tumeambiwa jezi moja mtu mmoja.
Blaza ilaki leo kai ujue. Yaani blaza hapo unatoka bila unajitumia.